Mheshimiwa sana Padri Rogati Mazigo, padri mpya, padri ambaye anasababisha tuwepo siku ya leo. Wapendwa mapadri wapya, wanakundi wake, Mheshimiwa sana makamu wa askofu, lakini kwa namna pekee siku ya leo kwa cheo chako cha uparoko kanisa kuu, waheshimiwa sana mapadri, waheshimiwa masista, mafrateli, waumini wote, tumsifu Yesu Kristu. Wapendwa, leo kwa namna pekee Padri Rogati Mazigo anamshukuru Mungu. Kwa hiyo kama alivyosema kwenye utangulizi, ni misa ya kwake ya kwanza ya kushukuru. Anamshukuru Mungu kwa nafasi ya kwanza kabisa kabisa kabisa. Lakini pia anawashukuru kwa hatua ya pili ni wazazi wake. Bila wazazi yeye asingekuwepo. Lakini wazazi wake wako mbinguni wanatuombea wote, wazazi wawili, ambaye nitaomba tukae kimya kidogo nitakapotaja majina hayo. Baba yake mzazi anaitwa Nestor Mazigo na Vedastina Samike. Bwana alipenda kuwatanguliza ili wao wamuombee afikia upadre. Wapendwa, baba amejaa moyo wa shukrani. Amejaa moyo wa shukrani kiasi kwamba nilikuwa natania tania hivi kwamba vipi akiongoza yeye akahubiri akasema fulani nilionayo siwezi kusema. Kwa hiyo moyo wake umejaa shukrani kama nilivyosema kwa Mungu, pili kwa wazazi, tatu sisi tumejaa shukrani kumpata yeye, tutaona. Lakini pia anashukuru sana sana wanaparokia hii St. Patrick. Anashukuru sana baba paroko wa hapa Father Kwembe. Anashukuru uongozi mzima wa parokia. Anashukuru vikundi mbalimbali hapa parokiani, kwaya, vyama vya kitume vingine. Anashukuru kamati ya sherehe. Anashukuru kila mmoja kwa sababu anasema sina neno kubwa la kusema ila tu neno asante na kutolea misa hii kwa ajili ya kushukuru. Basi wapendwa, tunapoendelea kumshukuru pamoja naye, naomba tutembee pamoja na Father Mazigo katika tafakari ya leo, katika moyo uliojaa shukrani. Anakiri kama Injili ya Marko inavyosema sura ya 3 aya 13, aliwachagua wale aliyowataka ili wamtumikie. Aliyowataka, na anakiri kwamba ni Mungu aliyemtaka na akamchagua akafika hatua hii. Lakini wanasema hivi, moyo usiokuwa na shukrani ukausha mema yote. Mtu anapokutendea tendo usiposema asante, hupunguza juhudi ya utoaji. Lakini kuna msemo mwingine unasema shukrani humloga mtoaji. Kwamba mtu akikupa hata kama ni kitu kidogo, lakini ukishukuru sana ujishtukia analegea na kutoa vingi zaidi. Father Mazigo amelijua hilo, ndiyo maana anatoa misa ya shukrani kumshukuru Mungu na parokia kwa ujumla. Wanasema hivi, kushukuru ni kuongezewa, kutokushukuru ni kutokuongezewa. Baba ila amelijua, Ndiyo maana ameanza na misa hii ya kushukuru. Lakini kuna msemo mwingine wanasema, watu wa Kenya wanasema hivi: kile ambacho huwezi ukakilipa kwa pesa, basi kilipe kwa shukrani. Baba hawezi kulipa kila mtu kwa fadhila alizomtendea isipokuwa kwa shukrani. Na leo anashukuru Baba. Na pia Zaburi ya 106 sura ya kwanza, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Na sisi kanisa kuu tumeona wema wa Bwana. Tumshangilie Mungu kwanza. Ni kweli, ni kweli. Sisi kanisa kuu tuna sababu ya kushukuru. Sitaki kugusa huko zaidi. Au niguse kidogo, niguse kidogo. Tumekaa miaka mingi kanisa kuu bila kupata padi. Kama sikosei, tangu kwa Father Mruge tumekaa muda mrefu sana, si ndio? Baadaye baadaye milango ikafunguka, tukampata padi fulani, sitaki kumsema, anayehubiri leo kutoka kanisa kuu. Muda mfupi tu tukampata padi mwingine, Father Costa. Tumpigie Mungu makofi. Na leo tunasherekea padi mwingine, Father Mazigo. Tumpigie Mungu makofi. Tunaposhukuru tunaongezewa. Parokia nyingine miaka 15 20 wanasikiaga tu padirisho. Sisi tunamshukuru Mungu kwa zawadi hiyo. Naomba kidogo siku ya leo warau nisifie kidogo juu ya mambo fulani ya Father Mazigo. Nimeomba hivyo nimsifie kidogo tu. Kwa nini? Kwa sababu uruka yetu sisi binadamu, kuna kauli hii ingawa hatuitumii, lakini inaonyesha ukweli huo kwamba ishi uzomewe, kufa usifiwe. Kwa hiyo basi na mimi siku ya leo mniruhusu walau tupeane maua tukiwa bado tunaishi, si ndio wapendwa? Bwana, unapotenda matendo mema ukiwa bado unaishi, basi walau tumpongeze mtu kwa matendo mazuri Bwana. Ndiyo maana wakati naandaa cha kusema siku juzi, nikawapigia watu fulani kuwauliza kwamba wao wanasemaje. Nilipigia watu kama 10 hivi. Mtu mwingine niliyemuuliza kuhusu, wakati huo alikuwa shemasi, yaani jana, kwanza jana kunyuma alikuwa shemasi. Nikasema hivi, eti wewe unasemaje? Kama kudodosa tu nipate cha kusema. Mwingine akasema huyo ni mtu wa kazi. Mwingine niliyemuuliza akasema, nikauliza kwa mafrateli, wakasema kwamba huyo ni frateli wenye msimamo ulio sahihi. Ni sifa nzuri. Nikamuuliza mtu mwingine, huyu alikuwa padri, akasema hivi, huyu ni frateli aliyekomaa. Nikakimbilia kuuliza uliza basi kwenye utani utani hivi, nikapiga simu alipokuwa anafanya kazi. Nitasema baadaye. Ngoja nitoe kwa roho kumifahamu. Yeye baba huyu alikuwa Kidodi, yani akiwa shemasi tayari na mwenzake walikuwa wawili wanafanya kazi kama maparoko. Kwa hiyo yeye ameshakomaa kweli kweli. Tumpigie makofi jamani. Alikuwa parokia ya Kidodi. Nikapiga huko kuulizia mtu mmoja kwamba jamani, natafuta cha kusema siku yake, nimepewa kibarua hicho. Je, mnamuonaje? Nimesema wako wawili, si ndio? Kwa leo si ni sherehe ya Father Mazigo, si ndio? Aliyekuwa naye simtaja na mema mengi, lakini kwa leo sio siku yake, si ndio? Leo ni siku ya Father Mazigo. Haya, nikamuuliza muumini, nikasema mnasemaje? Akasema sisi tunachoshangaa ni kitu kimoja, mbona azimishi misa? Nikasema una maana gani? Akasema kwa sababu utendaji wake Ni zaidi ya hali ya kawaida. Nikasema tumshukuru Mungu. Basi nikakutana na mapadri fulani walikuwa wamesimama, nikawaulizia eti samahani wa baba, nyinyi mnamuonaje kijana wetu? Kauli ya mapadri ilikuwa ni, naomba nisome maana nimeiandika. Imesema hivi juu ya Father Mazigo: jimbo letu la Morogoro limepata kijana, tumtunze, hii ni hazina ya jimbo. Tumpigie makofi jamani. Basi waliposema hivyo sikushangaa sana, nikakumbuka miaka mingi iliyopita nilikuwa kwenye utume huko, nikakutana na kijana mdogo, nilikuwa kunatoa semina za vijana. Nikasema, hivi kijana wewe una umri gani? Kijana tu mdogo. Aliposimama tu akaniambia, akasema umri wangu kisaikolojia nina miaka 45. Kwa mtazamo nina miaka 40. Kuzingatia umri wa kuzaliwa na miaka 25. Nikasema una maana gani? Akasema kisaikolojia mimi anayekuta natenda matendo yangu ni ya watu wazima, sio ya kitoto. Yaani mtazamo na utendaji wangu. Na mtu akinitazama kwa haraka haraka, hata pia muonekano wangu ni kama mtu wa miaka 40. Ila ukweli mimi na miaka 25 tu. Kumbe mtu anaweza akawa mkubwa lakini utendaji wake ukawa ni kama mtoto mdogo. Na mtu anaweza akawa mtoto mdogo utendaji wake akaonekana kama mtu mkubwa na mwenye busara na nini. Na hayo ndiyo alionayo Father Mazigo. Tumpigie makofi. Ndiyo maana katika somo la kwanza nimependa kuchagua somo la hekima. Kijana amejaa hekima. Kwa umri ni padi wa siku moja, si siku mbili, leo siku ya pili. Lakini ni hazina kweli ya jimbo kama mapadi walivyosema. Turudi kwenye somo. Padri ni nani? Padri ni mtu aliyeshikwa na Mungu. Wafilipi sura ya 3 aya 12. Padri nani? Padri ni mtu mtangazaji wa Injili. Warumi sura ya 1 aya ya 1. Padri ni mtu aliyetengwa kwa kazi ya Mungu. Rasmi mtu ametengwa. Tunakuta Mathayo sura ya 13 aya ya 2. Padri ni mtu aliyewekwa kwa ajili ya ukombozi wa binadamu wenzake. Padri ni mtoaji wa mafumbo matakatifu. 1 wa Korinto sura ya 13 aya 7. Padri ni mpatanishi kati ya Mungu na watu. 2 wa Korinto sura ya 5 aya 18 hadi ya 20. Padri ni mtu aina yake ambayo Mungu anamchukua kati yetu, anakuwa mali ya Bwana, lakini aturudishia sisi atuhudumie kama Mungu alivyotenda maajabu. Jana tumesikia amepangwa wapi, si ndio? Kidodi tayari ameshakuwa baba, anashika majukumu kama paroko tayari. Tumpigie Mungu makofi jamani. Na pia wenzangu na mimi tumebahatiwa kupata souvenir zake, picha zake hizi hapa. Wengine tumepata bahati na tumaini tutaendelea kupata bahati. Kuna maneno fulani ambaye ameyasema, pande zote twadhihakiwa bali hatusongwi, twaona shaka bali hatukati tamaa, twaudhiwa bali hatuachi, twatupwa chini bali hatuangamizwi. 2 wa Korinto sura ya 4 aya 8 hadi ya 9. Na ndilo somo tulilosoma, somo la pili. Nimefurahi baba kuchagua maneno hayo. Baba, asante sana kwa hekima kubwa sana sana sana. Maneno ukiyasoma kwa haraka uyaelewi, lakini ukijaliwa hekima unagundua hazina ya maneno hayo. Kwa nini? Naomba mnisamee nitumie kwa mfano fulani. Siku moja tulikuwa tunatoka Chalinze tunakuja huko mjini. Sasa tukiwa kwenye gari, driver alikuwa anakimbiza gari mno. Hajui mambo ya breki wala mashimo. Pam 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 wa pam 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 wa.
Watu kila mtu tunakufa Sasa watu wakiwa na panic hivyo, kilikuwepo kitoto kimoja, kitoto kidogo tu, kikipiga kwenye kashima yeah! Yeah! Akasema, we mtoto, sisi tunapiga kelele tunakufa kwa uendeshaji wa dereva, wewe unashangilia uendeshaji mbaya. Kitoto kasema, anayeendesha gari ni baba yangu, na uendeshaji anavyokimbiza hivi, mbona hajakimbiza sasa? Yaani hapo ni trailer tu. Nyinyi mnapopaniki kwamba tunakufa, baba ndio mwendo wake wa kawaida. Kitoto kiliamini kwamba mwendo huu ni mwendo wa baba, ni wa kawaida tu, msipaniki. Na ndivyo ilivyotokea kwa Father Mazigo. Japo kwenye wito wake ukisoma amekumbana changamoto nyingi, baba hakupaniki, maana mwenye wito ni Mungu mwenyewe, na Mungu akamjalia zawadi ya wito. Baba, hongera kwa hekima hiyo kubwa. Baba, wakati jana nilimwangalia kwa makini, anakuja mbele, kuna mambo fulani yalinigusa. Alikuwa ameweka hivi mikono hivi, nikasema la, huyu tayari kweli ni padri. Yaani wakiwa nakuja tu, mimi nikasema tayari huyu ni padri, kuweka hivi mikono kwa sababu ina maana fulani. Kila kidole hapa kina maana yake, ambayo kazi baba anaenda kuifanya. Anaenda kuifanya ndani ya kanisa, na kwa namna pekee anaanzia kidodi. Si nieleze kidogo juu ya vidole hivyo baba, utaniruhusu? Baba, kuweka hivi vidole hivi, kila kidole kina maana yake. Kidole hiki hapa, hiki gumba, kinaashiria ombea jamaa zako kwenye wito wako wa upadri. Ombea wazazi, hiki kidole gumba, ombea wazazi, ombea ndugu. Lakini kidole kinachofuata hiki cha shahada, ukiwa umefanya hivi, hiki kinasema kwamba ombea wale wanaoonya. Wazazi, walimu, wenye vyeo wanaonya. Wewe sipendi tabia hiyo, sipendi tabia hiyo. Kumbe kidole hiki kinaashiria wale wanaoonya. Baba, ni kazi yako pia kuwaombea wanaoonya ili waonye vizuri. Lakini kidole hiki hapa kimoja kirefu kinazidi vyote. Katika maisha tulingani, kuna VIP, viongozi wa dini, viongozi wa serikali. Baba, nao pia uwaombee. Kuna kidole kingine hiki hapa, hicho ni kinaitwa kidole cha pete. Waombee watu wa ndoa kwenye sakramenti atakazokuwa wanazitoa, uwe na huruma na uwasaidie wafike. Na kidole cha mwisho huku kinaashiria wewe mwenyewe usijisahau, jiombee. Kazi ni kubwa, lakini kwa neema ya Mungu Bwana ameshaweka tiki, mambo yataenda vizuri. Kushukuru ni muhimu wapendwa. Kushukuru ni muhimu. Na uruka yetu kweli, misa hii ni ya lazima kabisa kwa padri. Kushukuru, kushukuru. Na Mungu anategemea hilo, maana safari sio mchezo. Kushukuru. Siku moja niko napita pita hivi, mama mmoja alidondosha pochi. Sasa alipodondosha pochi, katoto kakaokota ile pochi haraka. Katoto kadogo kaiokota haraka. Kalipoiokota kakafungua ndani, kakuta noti ya 10,000. Kalipokota noti ya 10,000 kakimbia kwenye kioski pale kwenye duka, naomba change, naomba change. Akapewa 1,000 moja zikawa 10. Akarusha kwenye bahasha, akamkimbilia mama, mama, pochi yako ni hapa mama, umeidondosha. Mama akaichukua, anaangalia ndani. Kuangalia ndani, mimi ilikuwa noti moja 10,000. Sasa mbona ni 10,000 lakini kuna change change? Akasema mama, niliwahi kuokota sehemu, mtu akakosa change nikakosa hivi hivi. Ndio maana nimekuja nimechange moja kwa moja ili usihangaike na change. Father Mazigo, asante warau kwa kuanza na Mungu, kwamba nianze kwa kumshukuru Mungu. Lakini niliyowauliza wengine habari za Kidodi, wakasema kwamba huyu ni mhamasishaji mzuri mzuri. Baba, kwa muda mfupi huu ambao umekaa kule, kuna kitu umejifunza juu ya waumini wetu. Waumini wa aina tatu. Kuna waumini watoaji wanaotoa. Nasikia marekebisho makubwa sana kule. Lakini nasikia kuna waumini na umeshashuhudia Sasa naomba nikukumbushe baba, utakapoenda huko. Kundi la kwanza watoaji wetu, kuna watoaji wa jiwe. Ili upate kipande cha jiwe lazima upige sana. Pa, pa, pa. Na ikitoka inatoka na cheche, na ukibana inaweza kupiga hata kwenye jicho. Kuna waumini wetu ili watoe lazima kidogo uwe mkali. Na wanatoa wao kama na ubatizo, anafunga ndoa, kuna jambo limembana ndipo anatoa. Lakini subiri baada ya kutoa utasikia naliacha hili kanisa, mimi sikubali. Hey. Au enda nao pole pole. Kuna waumini wengine watoaji wanaitwa sponge. Yaani kutoa mpaka ukamue sana. Yaani utumie maneno mpaka rainike, inakudai kweli ukakamae. Baba, au umekumbana nao na wenyewe endelea nao. Lakini kuna waumini wanaitwa sega la asali. Na si wengine ni wale tu, yani ukigusa tu wanatoa. Na hao umewakuta kule, ila kwa namna pekee wako kanisa kuu bwana. Tujipigie makofi jamani. Sisi japo upadirisho unaongozana, hatuchoki kuandaa upadirisho. Hatuchoki. Kwa sababu sisi tumejaliwa neema nyingi, na sisi ni watoaji sega, ni kugusa tu tunatoa bila shida yoyote ile. Baba, masomo yameisha, unaingia kwenye kibarua sasa. Kazi inaendelea. Nachoomba mimi kama kaka yako hapa kanisa kuu, endelea, usitupe madaftari uko nasoma huko. Segerea si wapi, usitupe vitabu, jisomee, maana kila kukicha waumini wetu wanasoma na inabidi uongeze ujuzi kila kukicha. Endelea kuwa mtu wa kisasa wa kujua mambo ili watu waendelee kuwa nao zaidi na zaidi. Nakumbuka siku moja katika pitapita yangu niliwahi kuwa paroko msaidizi sehemu fulani. Sasa nikiwa kule alikuja mlinzi. Sasa akaja kuomba kazi. Sasa alipokuja kuomba kazi nikamwambia, unajua kulinda vizuri? Asema ndio. Unajua kutumia bunduki? Naweza sana. Ilikuwa ni interview hapo na muoji. Baba paroko aliniruhusu. Hai. Hivi bunduki unajua kuitumia? Ndio. Usiku unalala kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi? Akasema silali mimi mpaka asubuhi. Unajua ka Kiingereza walau kidogo kakusalimia? Akasema baba, kwani watakao kuja kuiba ni wazungu? Nikaona huyu ajiendelezi. Baba, wewe endelea kujiendeleza katika ujuzi ili mambo uendelee kutoa chemichemi mpya katika parokia ya Kidodi. Baba japo anafanya makubwa kama nilivyosema, lakini nachomshukuru Mungu, naomba baba aendelee na sifa hii. Ni mtu mnyenyekevu sana. Ni mtu mnyenyekevu sana sana sana. Baba, endelea na moyo huo. Baba, nakuombea usibadilike. Badi unyenyekevu huo huo, usijisifu, maana sifa zinaua. Sifa zinaua. Unaweza ukafa bibi, we bibi baki hapa hapa. Ila sasa wakija maadui, jifanye umekufa. Wewe yani bibi usijitikise. Wewe ukifika pale tena utoe na meno, fanya hivi. Fumba macho, toa meno. Wakifika pale wataona kwamba umekufa, watakuacha. Bibi akasema sawa, wakakimbia. Maaskari wakaja. Watu wameshakufa wote, wameshakimbia. Kabibi kamesha kufa. Kumbuka bibi ametoa meno. Watu wameshakufa wote kumbe. Ila kabibi kamekufa, ila kalikuwa kana meno mazuri. Wanajadiliana maaskari. Hivi alikuwa anatumia Colgate au nini? Akasema nilikuwa natumia Colgate. Wakampiga risasi pale pale, kumbe bado, kumbe alikuwa hajafa. Piga risasi. Baba usikubali. Baki kwenye unyenyekevu huo huo baba. Usikubali kutangaza kwamba natumia Colgate. Endelea na kazi, chapa kazi, chapa kazi. Japo ni mchapakazi mzuri, usimnyime nafasi Yesu. Yesu awe kipaumbele aliyekuchagua. Yesu awe kipaumbele, usimwache. Ukimpa Yesu nafasi upungukiwi baba. Kwa Yesu ndipo unapopata chemichemi.
Kitu cha kwanza ni Yesu, mengine afuate. Kama siku moja nimeenda kwenye utume hivi, akanikaribisha chai. Sasa tumekaa pale tunapata chai, wakawa wameandaa karanga. Sasa mimi nikaa napata, nachukua karanga na kula na wazazi wanatumia. Akaja katoto kadogo kana miaka kama 3 hivi, kakafika pale, kametoka jikoni, kakaniangalia mdomoni. Nika karanga kaniangalia, nika kaniangalia. Wazazi sema, mtoto wangu chukua karanga ule. Baba akasema hamna shida, hamna shida, njoo njoo. Nawe mtoto chukua ule, chukua. Katoka kataa kabisa. Ikabidi mimi nikaite. Maana nikiweka karanga mdomoni kaniangalia. Nikakaita karibu, nikamwambia katoto hamna shida, chukua ule. Sasa kawaza, unaniangalia mdomoni na karanga uchukui. Ikabidi mimi nizoe sasa, nikakazolea hivi, nikakapatia. Nilipokapatia kakafanya hivi. Asante. Allah. Mbona sasa nilikuwa nakupa unakataa? Akasema kwa sababu ningechukua mimi, mkono wangu ni mdogo. Nilitaka mtu mkubwa mwenye kimkono kikubwa akishika hivi akaniwekea na mimi nile nichukue nyingi kwa mpigo. Unaona? Ukimpa Yesu nafasi unapata mara mbili zaidi. Baba, endelea kumpa Yesu nafasi, na kwa namna pekee katika Ekaristi, katika kuabudu, kuendeleza vyama vya kitume. Baba, endelea kuchapa kazi. Baba, tunakutegemea, kanisa nakutegemea. Baba, endelea kuchapa kazi kama ulivyosema kwenye Sovenia, usikate tamaa. Imani ulioanza nayo Baba, endelea nayo. Tukisoma Luka 17 aya 11 mpaka 16 kuhusu wakoma 10, Yesu alipowaruhusu, sijui wapenda kama ameshagundua, Yesu akuwaponyesha pale pale wakoma 10, hakuna. Aliwaambia nenda mkajionyeshe, japo hawajapona. Wewe nenda, nenda tu, hata kama hujapona nenda. Wakati wakaenda, walipokuwa njiani ndipo wakatakasika. Wakiwa njiani, lakini la kwanza wametii. Walipotii wakaamini kana kwamba wamepona, wakaenda kujionyesha, na kweli Bwana akatenda muujiza kwa imani hiyo. Na ndivyo Baba alivyokuwa kwenye wito. Amepata changamoto, lakini akaamini kana kwamba ameshakuwa padri atafika, na safari imemfikisha siku ya leo. Baba, umetufundisha jambo kubwa, umetufundisha jambo ambalo limetugusa wote kwa kweli. Baba, baki na juhudi hiyo. Hata hiyo hatushangai. Yesu sehemu nyingine, Luka 9:14, alipoalisha wakoma, alipoalisha watu 5,000, samahani, watu 5,000, alisema waketishe, kabla hajafanya muujiza, waketishe. Na watu walipotii kana kwamba ameshatenda muujiza, na kweli wakala mpaka wakashiba. Baba, umetufundisha kana kwamba Bwana ameshatenda na Bwana anatenda mbele ya safari. Baba, umetufundisha jambo kubwa. Baba, baki na imani hiyo, na sisi waumini tumejifunza jambo kubwa. Na pia hata tunaposoma Luka 8 aya 43, yule mama ambaye alikuwa na tatizo la kutokwa damu alijisemea moyoni kwamba nikienda nikagusa, akaami, nikigusa, moyoni anajiambia nitapona. Alipojiambia na kweli alipomgusa Yesu akapona. Baba amejiambia kwamba nitakuwa padri, nitakuwa, acha yote yatokee, nitakuwa. Na kweli tumeona imani ya baba. Baba, endelea kutunza imani, endelea kutunza imani. Na hata ulipoenda Kidodi ukafanya kana kwamba we ni paroko, na kweli Baba amekurudisha kule kama paroko. Sasa hiyo imani yako Baba, endelea kuitunza, amini kana kwamba. Na kwa waumini wapendwa, Baba ametuachia msingi mkubwa wa imani. Na unapoona biashara iendi, amini kana kwamba Bwana atatenda na Bwana atarekebisha. Unapoomba kwenye ndoa yako mambo yaeleweki, amini kana kwamba Bwana atatenda, na mbele ya safari ndoa itatulia. Wanaohangaika na wachumba, una wasiwasi, mambo yaeleweki, amini kana kwamba anakuja na Bwana anamleta. Unapoumwa, unasali hujapata majibu, amini kana kwamba Bwana atatenda mbele ya safari. Baba, asante sana kwa mfano mzuri, umetufundisha mambo mengi. Tumsifu Yesu Kristo.